Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe pamoja nawe tena saa hii nzuri, wakati huu mwema, nami ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo na kukutakia hiyo amani ya Bwana Yesu Kristo, amani inayopita fahamu zote, inayopita kila kitu katika dunia hii. Akujaze neema na furaha yake tena na nguvu za kuendelea kusonga mbele katika imani. Bwana Yesu na akuwezeshe, akusaidie. Karibu katika muda huu mzuri wa neno la Mungu. Hiki ni chakula cha roho. Tukilikosa neno la Mungu, basi maisha yetu yameharibika kabisa. Ukilikosa neno la Mungu kwenye maisha yako, kila kitu chako kinakuwa si salama, na ni rahisi sana kuangamia, ni rahisi sana kupoteza, ni rahisi sana kuingia katika uharibifu. Lakini neno ni ulinzi, ni uponyaji. Karibu tupate neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo. Hapa tunachotaka kuona na ambacho Roho wa Mungu ameachilia sasa ni juu ya kujihadhari na ishara za uongo. Jihadhari na ishara za uongo. Jihadhari na ishara za uongo. Sura ya 13 Ufunuo mstari wa 11 mpaka wa 14. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akinena kama joka, akinena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye aifanya ishara kubwa, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Mstari wa 14. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia moja kwa moja kwenye jambo hili la ishara za uongo na kujikwepa, kujihadhari, kwanza unaona hapa katika ujumbe huu habari ya mnyama. Habari ya mnyama inatajwa, alafu habari ya joka inatajwa. Hizo zote ni roho, hizo ni falme ambazo ni za giza za yule mwovu shetani. Hizo ni falme, hizo ni mamlaka za kuzimu, hizo ni roho za kuzimu. Na shetani, Biblia inasema shetani hujigeuza geuza kuwa kama vile malaika wa nuru. Anafanya hivyo ili kumdanganya mtu mmoja anaitwa mwanadamu ambaye amemwamini Yesu Kristo, ambaye amesimama imara katika Yesu Kristo. Au niseme anafanya hivyo kuwadanganya wanadamu walioumbwa na Mungu, ambao Mungu anakusudi kwamba wamtumikie, waishi maisha matakatifu na wamtukuze yeye, wawe ndani ya ufalme wake. Kwa hiyo huyu adui anafanya hayo, na hapa anakuja kwa sura ya mnyama mwanzoni, kwa sura ya joka kule bustani ya Eden. Kwa hiyo ana namna ya kujibadilisha badilisha, na unaweza ukaona ni mnyama lakini kumbe si mnyama. Unaweza ukaona kama ni nyoka, si nyoka. Unaweza ukaona kama kipepeo, si kipepeo. Unaweza ukaona kwa sura na mbalimbali anaweza akaja. Unaweza ukakutana na mtu kabisa barabarani ukafikiri ni mtu kabisa, lakini si mtu wa kawaida. Na unaweza kugundua ikiwa wewe unatembea katika Roho, unaishi kwa Roho na unalo neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu hufumbua mafumbo yote, hutufunulia kuona. Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 12 mstari wa 13 utaona anasema, na mbele zake hakuna kiumbe ambacho chaweza kujificha, hakuna ambacho chaweza kujificha kisitambuliwe au kisijulikane. Neno la Mungu litakufunulia, litakusaidia kujua. Hapana. Haya, kwa hiyo anaeleza habari ya mnyama na namna ambavyo anapanda kutoka katika nchi, halafu ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo, naye atumia uwezo wote wa Mnyama yule wa kwanza. Maana kulikuwa kuna mnyama wa kwanza, anaeleza habari ya mnyama wa kwanza na wa pili, na huyu anasema akatumia uwezo wa yule mnyama wa kwanza. Aha. Hii ni ushirikiano pia. Hapa pia tunajifunza kwamba kuna ushirikiano wa hizi roho. Falme za giza zinakuwa na ushirikiano wa karibu, wanashirikiana, wana masaidiano. Sasa hii tupe sisi walio wa roho wa Kristo kuona umuhimu sana wa kuwa na ushirika katika roho, ushirika katika Mungu, ili tuweze kumshinda adui. Yeye anafanya, unajua bila umoja huwezi kufanikiwa vizuri. Umoja, na wao wana umoja wa roho wa giza. Sasa na sisi tunatakiwa kuwa na umoja wa roho katika nuru, katika Yesu, ili kumshinda huyu adui katika jina la Yesu. Sasa jihadhari na ishara za uongo, manake ziko nyingi. Hapa anasema mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka juu. Sio kwamba unatoka kwa Mungu, lakini anafanya ishara kubwa ambazo mtu kiona unaona kabisa inawezekana huyu ni Mungu anafanya. Kwa hiyo Ibilisi ana mbinu za kumdanganya mwanadamu, ana mbinu za kumpoteza mwanadamu, ana mbinu mbalimbali, ana ujanja ujanja mwingi. Utakumbuka Yesu alisema mwe wajanja kama yule nyoka, maanake tuwe wajanja zaidi ya yule nyoka. Sasa hapa anasema kwamba naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka juu. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, ukiona unaweza ukaamini kwamba hapa ni Mungu. Inawezekana kabisa huyu ni Mungu. Na tunavyoongea mpaka sasa ni kwamba wako wengi waliokwisha kudanganywa na kuvutwa na kutoka kwenye imani ya Yesu na kuiacha njia ya Bwana kwa sababu ya ishara. Sasa ni hivi, ishara watu wanaopenda ishara zaidi, watu wanaopenda ishara zaidi kuliko sauti ya Roho Mtakatifu, au niseme kuliko sauti ya Mungu, watu wa namna hiyo ni rahisi kudanganyika. Watu wa namna hiyo ni rahisi kudanganyika, wanaweza wakapotezwa, wanaweza wakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu aendelee kukuongoza na kukuwezesha wakati huu katika kutafakari ujumbe wa neno lake hili kwa habari ya ishara za uongo. Kuna ishara za kweli, kuna ishara za uongo. Kuna ishara za kweli zinazotoka kwa Yesu Kristo, kwa sababu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, zitaambatana na hao waaminio. Sasa nini kitatokea? Walio na ishara za kimbingu ni kwamba ufalme wa giza utashindwa, utakimbia, vitu vya giza vitatoweka. Sasa hapo ndipo unajua kwamba mwenye ishara za kweli ni yupi na mwenye ishara za uongo ni zipi. Mwenye ishara za uongo atakimbia, hatavumilia, kwa sababu mwenye ishara za kimbingu yuko na moto, yuko na nguvu za Mungu. Maanake kuna uweza wa kimbingu utakaotembea na yeye. Kwa hiyo ishara zile za uongo zitashindwa kuvumilia, zitatoweka. Wale waliobeba uongo na uharibifu watatupwa nje, wataondoka. Sasa hii lazima tujue kwamba huyu mjamaa ana uwezo wa kufanya ishara ambazo zitasababisha watu wapotee, kama alivyosema hapa mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya, naye awapoteza wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa zile ishara, awapoteza, naye awakosesha, awakosesha, awapoteza, awadanganya. Kwa hiyo huyu adui ana ishara ambazo zimekosesha wengi. Kwa hiyo angalia, usipende sana ishara kuliko neno, kuliko sauti ya Roho Mtakatifu. Ng'ang'ana kutafuta kwanza sauti ya Mungu na neno lake. Hilo lenyewe litafanya mambo makubwa ambayo yatakuwa ni ishara kubwa zenye nguvu na utiishi wa kimbingu. Kwa hiyo angalia usije ukadanganywa, angalia usije ukadanganyika. Kuna mambo yanaweza ukayaona anayafanya mtu ukaona kabisa huyu ni mtu wa Mungu, lakini kumbe hayupo ndani ya Kristo, Amebeba roho ya shetani. Kumbuka Biblia inasema wako ambao hujifanya kuwa wanakondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Kwa nje wanaonekana kama vile ni kondoo, ni watu wanyenyekevu, ni watu wema, lakini kumbe wamebeba roho ya huyu mpinga Kristo, wamebeba nguvu za yule mnyama, wamebeba nguvu za yule mnyama, yule ibilisi na shetani ambaye anaudanganya ulimwengu. Na hapa anasema naye afanya ishara kubwa hata kuwapoteza, naye awakosesha kwa ishara zake. Wako watu wamekoseshwa njia ya Bwana, wako watu wamekoseshwa kufikia malengo mazuri, wako watu wamepotea kwa sababu walizitafuta ishara au waliziona tu ishara halafu hawakutafiti, hawakuchunguza kujua hizi zinatoka kwa nani. Biblia inasema ya kwamba zijaribuni hizo roho mjue kwamba zimetokana na nani. Zijaribuni na hizo roho mjue kwanza zimetokana na nani, kwa sababu vinginevyo itakuwa utadanganyika. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia yenyewe pia inatuambia zijaribuni hizo roho kwanza, zijaribuni mjue zimetokana na nani. Lazima kuchunguza hizo ishara au hayo maajabu. Je, ni ya Mungu kweli au ni udanganyifu wa shetani? Vinginevyo utayaamini hayo na matokeo yake utapotea kabisa. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unatafiti hizo ishara zimetokana na nani. Twende tena tuone maandiko matakatifu mahali pengine katika Mathayo 24:24. Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa sikiliza, anasema nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Anasema watatokea wanaojiita Wakristo na manabii au watumishi wa Mungu, lakini sio. Alafu anasema watatumia ishara kubwa. Kwa hiyo maana yake hawa ni rafiki au ni watumishi wa yule mnyama, ni watumishi ambao watakuwa wamevikwa roho ya yule mnyama. Nao anasema kwamba watawadanganya wengi, watafanya yaliyo makubwa. Anasema ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza. Tena anasema na yamkini hata watakatifu watadanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa namna gani unaweza sasa kushinda mambo haya? Lazima kukaa karibu na Yesu, lazima kukaa karibu na neno, lazima kumpenda na kumtafuta, kumsikiliza Roho Mtakatifu. Yeye atatujulisha kinachotokea sicho. Neno la Mungu litatufunulia kuona na kujua kwamba kinachotokea au kinachosemwa au kinachotendeka sicho. Anasema watatokea wengi nao watadanganya, na anasema watakuwa na ishara kubwa, watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza watu. Kwa hiyo adui anatumia mbinu nyingi ili kuhakikisha anajipatia watu katika ufalme wake. Anakutafuta wewe. Yesu anasema, mwambia Petro, Petro, shetani amewataka apate kuwapepeta kama ngano. Kwa hiyo ndicho anachokizungukia na kukitafuta adui, namna ya kuwapepeta watu, namna ya kudanganya, namna ya kupoteza watu. Sasa angalia vitu unavyovipenda, angalia vitu unavyovipenda kwenye hii dunia na ambavyo unapenda kuvifuatilia, au watu au mahali ambapo unakwenda. Uwe makini na lazima usikilize huko ndani rohoni, amani ya Kristo inasemaje? Huko moyoni kunasemaje? Ili usije ukapotea, ili usije ukadanganyika. Jihadhari na ishara za uongo. Jihadhari na ishara za uongo. Jihadhari mno. Kaa makini, vinginevyo utajikuta umepotea, umedanganyika, umeharibikiwa, unalia. Na wakati huu ndipo tumepata hii neema ya kusikia haya. Kwa hiyo basi, Tafakari, chunguza, angalia, isije ikawa kuna ishara zimeshakuvuta ukadanganyika. Biblia yenyewe au Yesu mwenyewe anasema watakuja manabii wa uongo, makristo wa uongo, watu ambao wanajionekana kama watumishi na wanafanya mambo ambayo ni makubwa ya miujiza. Hasa Yesu anasema tuwe makini, na ukiendelea kusoma utaona unasemaje hapa Yesu. Mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Nyakati hizi ni nyakati za kutafakari sana ujumbe au masomo kama haya au maandiko haya namna hii ambayo yanatutahadharisha, ambayo yanatufunulia kujua kile ambacho Yesu alishasema na sasa tayari kinaendelea kufanyika. Mungu akusaidie sana katika kufikiri kwako na katika kutembea kwako na kuishi kwako. Usije ukadanganywa, usije ukaenda kwenye madhabahu ambayo kuna nabii wa uongo, kuna makristo wa uongo. Angalia sana haja yako uliyo nayo, maombi yako uliyo nayo, usije ukadanganywa, ukapotezwa, ukifikiri unapata kujibiwa au unafanikiwa, kumbe unajiingiza kwenye shimo. Neema ya Mungu ikusaidie. Tuombe. Ninaomba neema yako Mungu wa neema juu yetu na juu ya watoto wako. Msikilizaji na mtazamaji huyu, ninaomba ukamjalie neema na rehema na fadhili. Ninaomba wewe Bwana mwenye huruma na rehema, ukatujalie macho na ufahamu, ufahamu wa rohoni utakaotusaidia kuendelea kuzijua ishara za waongo, maajabu yanayofanywa na wale wanaojiita kwa watumishi wako, lakini ni wadanganyifu. Baba, ninaomba ukaguse macho ya vijana sana katika ulimwengu wa sasa. Vijana wengi wamedanganyika, wamepotea njia kwa sababu ya udanganyifu wa yule nabii wa uongo, yule mnyama. Ninaomba utusaidie kuwa na macho ya kumwona yule mnyama, kuona kwamba mambo yanayoendelea au aliyoyafanya, mambo ambayo ya udanganyifu yatakayofanyika, tukapate kuyajua na tukaweze kuyakwepa. Bwana Yesu, ninaomba kwa Roho Mtakatifu tukawezeshwe na tukaweze kuzijua ishara hizo zinapopita pita. Naomba neema yako, tujalie watoto wako ili tusije tukadanganywa. Watoto wadogo, watoto walioko shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka vyuoni, naomba nguvu yako itawale vijana, vijana katika kanisa lako, katika taifa hili, katika ulimwengu huu. Baba, ninaomba ukaguse fahamu za ndani, mioyo yao, macho yao yapate kutazama na kuona kwa usahihi, ili wasidanganyike. Tazama, wako watu wengi wamedanganyika na wameingia kwenye tatizo, wameingia kwenye hasara, wameingia kwenye machozi, wameingia kwenye kukata tamaa. E Bwana, ninaomba neema yako iwavute tena, iwavute tena, ili wasiendelee kudanganyika hata maisha yao yakaharibika, hata wakashindwa kuendelea kukuabudu wewe. Ninaomba wakavutwe kwa rehema na kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Ponya nafsi ya mtu huyu, mbariki sasa msikilizaji na mtazamaji huyu. Ninaomba Bwana ukaendelee kumpa ufunuo na kujua namna ya kuzitambua hila za shetani, udanganyifu, kwa kuwa udanganyifu ni mwingi. Naomba Roho Mtakatifu endelea kutujulisha wadanganyifu wanapoinuka, wanapokuja, tuwatambue. Tunatambua mambo yote kwa Roho wako mwema. E Mungu uliye mwema, katika jina la Yesu Kristo, endelea kuponya Bwana, endelea kugusa tena, endelea kuongoza mioyo yetu na njia zetu, fahamu zetu, ili tukae nyumbani mwako siku zote tukikutafakari na kujua njia ya Baba, tuyajue mapenzi ya Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mfalme mtawala na Mungu mwenye nguvu na uweza wa milele. Ponya, okoa, inua kwa utukufu wa jina lako. Amina, amina.